Good morning mtazamaji wangu. God bless you for watching me. Leo tunakuja kuongelea ndoa na kuhusu romance. Romance uzuri yake kwa ndoa ni nini na faida ya romance. Watu wengi ambao wameoa hii generation tuko nayo, unakuta watu wengi hawatayarishi wake wao au wanaume, their husband. Unastahili kuelewa one thing. Kuna mtu lazima umfanyie romance ndio feelings zake ziweze kuinuka na aweze kukufurahisha. Shida ile tuko nayo today, unakuta wake wale wanaolewa wataki romance. Haya, wanaume wale wameoa hawataki romance. Unakuta mwenzako kabla umuoe, labda alikuwa na relationship zingine, alikuwa amezoea, ilikuwa habit yake ya kufanyiwa romance na wezao na wenzake. Leo hii umemuoa, unakosa kumfanyia romance, unaenda kumfurahisha tu direct. Na ujue one thing, lazima utaisha mtu ndio akuwe ready because unamuhitaji na anakuhitaji. The problem hii generation, unakuta unakimbilia kufanya sex na mwenzako ama mapenzi, na unakuta yeye hakukuwa tayari kwa ile tendo la ndoa. Unakuta wakati unafanya we ukiwa mwanaume, juu wanaume wengi huwa anachaji haraka, juu huwa anatamani kabla. Na mwanamke kitu moja huwa ameumbwa kusikia, kumwambia I love you, unamuarrange mind zake. Lakini unakuta wanaume wa saa hii wafanyi hivyo, unaenda tu umemrukia na unakuta mwenzako wewe umeridhika na sex, lakini mwenzako umeacha hanging. Na ndio unakuta hii generation, unakuta mwanamke wako ni mzuri, hana kuna kitu umpei, lakini unakuta anaenda nje ya ndoa. Ni juu one thing hujaijua kucomplete your woman. Unastahili kwanza unamtayarisha na una make sure romance yake iko sawa, na unamuuliza uko tayari tufurahishane, na ukikuwa hivyo utakuta ndoa yako ikisimama na ndoa yako itakuwa na furaha. Kwa hivyo hata mke wako ama mume wako hatatembea nje. I think you may learn kitu today. God bless you for watching me. Thank you.